Ya, mfuatiliaji wa Sports One Media, bado tunaendelea kupiga story kuhusiana na swala zima hili la Kilifi Rising Stars, na hapa guest wetu kama unavyoona Mzee Susumila mwenyewe, legend wa mziki wa pwani ama Kenya nzima kwa ujumla. Bana Susumila, mambo vipi bro?
Niambie. Mimi niko poa kabisa.
Fresh kabisa. Bana, ukiwa kama influencer wa shughuli nzima hii ya Kilifi Rising Stars, kwanza kabisa tangu mikakati ya kupanga shughuli hii ilivyoanza mpaka siku hii ya leo, una lipi la kuambia wasanii?
Mimi kitu naweza sema nimefurahi kwa Mseto East Africa kushirikiana na county government ya Kilifi chini ya gavana wetu Gideon Maitha Mung'aro pamoja na department ya youth, gender na sports, I think kitu kama hicho, kukumbuka, wajua wamekuwa wakifocus sana na sports, but this time unaona at least wamekuja kwa creative economy na wameanza na wasanii, waimbaji, watu wa spoken word, marapa na vitu kama hivyo, na I know kwamba kuna second season ambapo pia itajumuisha pengine dancers na vitu kama hivyo. So I think ni kitu mzuri kwa sababu mi na believe na creative economy kuwa ni kitu ambacho kitaondoa uhaba wa kazi ama kitasuluhisha tatizo la ukosefu wa kazi, especially ama sana sana kwa vijana.
Kweli. Kweli.
Yeah.
Pengine kupitia hii interview ningependa uwatoe hofu wale wasanii ambao walikuwa wanadhani pengine kushiriki kwenye swala hili la auditions lazima uwe uliregister, pengine kulikuwa na charges ama vitu kadha wa kadha. Pengine ungewaambiaje wasanii hao wajue kwamba jambo hili ni bure na wanafaa kujitokeza kwa wingi?
Kulikuwa na hilo wazo kwamba tufanye watu wa register online, but tukasema sio kila mtu yuko na Android. So tukajadiliana mpaka tukasema tu watu watafanya registration kwa pale ambapo watafanya auditions. So hii kitu hailipishwi, ni bure, na mshindi anatoka na digital taxi, sio gari, digital taxi, yani gari ya biashara.
Digital tax, gari la biashara.
Yes. Alafu namba 2 anapata tuktuk, namba 3 anapata pikipiki. So watu wajitokeze. So far so good, tumepata talents nyingi sana. So tunazunguka kila sub county, tunachukua 10 people, ambapo hapa Magarini tutachukua watu 10, ambapo tuko na ninio tatu leo, ambapo katika hizo station tatu ama mahali ambapo kunafanyishwa auditions ndio tutachukua watu 10. So maybe hapa tutachukua watatu ama wanne, kule watatu, kule watatu, alafu watachukuliwa, waletwe, watapigiwa simu wale ambao wamechaguliwa sasa, waletwe Kilifi. Kutakuwa na bootcamp. Okay, sijajua kama ni Kilifi ama ni Malindi ama ni Watamu, but bado ni within Kilifi County, ambapo kutakuwa na kama camp pale for a few days. Watatembelewa ama watakuwa na walimu ambao watajaribu kusharpen skills zao, wale waangalie weaknesses zao na strengths zao na waone vile then waende tena kwa mchujo mwingine. So tutakuwa tukienda hivyo tukienda hivyo mpaka 31st kutakuwa na finals, hapo ndo zinafaa kufanyika pale Buntwani. Alafu hiyo siku ndo tutapata mshindi wetu.
Okay. Na ikiwa kama sijakosea ni mara ya kwanza auditions za sanaa ya muziki kufanyika Kilifi County.
Yes.
Pengine ni changamoto gani ambazo mmeweza kuzipitia tangu inaanza shughuli hii mpaka hapa ilipofikia?
Changamoto kwangu mimi ni vitu vya kawaida kwa sababu mimi ni mtu ambaye nimefanya events nyingi sana na vitu kama hivyo. So tumeenda road shows kujaribu kuambia watu kwamba kuna kuja kitu kama hicho, na sasa imefika hiyo time. Kuna mahali kwingine ambako ni ndani, pengine road show haikufika, vitu kama hivyo. So kwingine pengine unakwenda unakuta watu hata pengine ndo wanapata habari siku hiyo hiyo ama jana, vitu kama hivyo. But so far so good. Mimi naona challenges ambazo tumepata ni za kawaida kawaida tu.
Za kawaida kawaida.
Yes.
Kama hautojali Susumila, kumekuwa na maneno kutoka kwa baadhi ya wasanii kwamba mashindano haya yanafanyika ama auditions zinafanyika, lakini tayari kuna washindi ambao wanajulikana. Vipi swala hilo wewe kwako unalizungumziaje?
Unaona, kwa mfano nimekuja hapa, nilikuwa sijui nitakuja kupata nani. So sisi tukipanga hii kitu hatukuwa na mtu yote kwa picture. Hatujui nani anakuja auditions, nani haji. Na mshindi anapatikana kwa zile auditions ambazo tumeenda. Na tutakuwa na ushahidi ama tutakuwa na record kwamba huyu tulienda tukamtoa Gongoni. Alikuja auditions na auditions zake zilikuwa hivi. Umeelewa?
Kila kitu tuna document hapa. So tukipata pengine kama ni wewe ndio umekuwa mshindi, tutaanza safari yako kuanzia ile siku tulikuja auditions hapa. Utatuelezea pengine hata ulijuaje kuhusu hizo auditions na vitu kama hivyo. So hakuna kitu cha kujuana kwa sababu mimi sihusiki kama judge. Mimi hata leo ndo nimetembea, hizo siku zingine zote za auditions na kaa Kilifi na control vitu tu from pale pale. Oh, kuna shida hii, piga simu wale watu wahusika na vitu kama hivyo. But leo nimeamua wacha nije nitembee Gongoni pia. So hakuna mtu anajua mtu, na judges pia wanaenda random. Leo timu hii inashikana nao, wanaenda mahali hata hawajulikani, vitu kama hivyo. So sidhani kama kuna mtu anajua mtu. Yes.
Sawa sawa, basi wasanii, swala hilo liwafikie kwamba judges hakuna watu ambao wamewapendekeza kuwa washindi, hivi mjitokeze kwa wingi ili muweze kufanya talanta zenu ama kushout talanta zenu watu waweze kuzijua. Susu, labda swali la mwisho ambalo ningependa nikuulize, mbali na mshindi kupata gari, tukutuku na pikipiki, baada ya hapo kuna vitu gani vingine ambavyo vitafuata?
Kwa mfano kuna watu ambao nimewaona hapa nimewapenda, wanaweza wasichukuliwe kwa sababu nafasi ni kidogo na wasanii wazuri ni wengi. Kuna wale majudges wawili ni maproducer, wako na studios na wamefanyia kazi wasanii wengi sana. So hii ni opportunity, you never know nani anaangalia. Kuna msanii alikuwa, I think alikuwa Takae, amefanya video, ndio tumechukua video yake tukashare, mpaka Ben Pol mwenyewe amecomment na I think hata ameshare. Umeelewa? So you never know nani atakuwa na uko nje. So faida ni nyingi, kwa sababu shida kubwa huwa ni kuonekana kile kipaji chako. So ukija mahali kama hapa, platform ni kubwa sana, kwa sababu kuna mimi, kuna Mseto, kuna county government, kuna majaji, kuna watu wanashare, watu wanareshare, watu wanapost kuna kule, huwezi jua video yako itafika wapi. Na kama uko na talent, I believe kuna wasanii hata 10 ambao baada ya miaka 3 hapa watasema safari yao ilionekana hapa hivi kwenye hizi auditions. So ni opportunity, kwa sababu kitu kikubwa kwa msanii ni publicity, na hii ni publicity ya bure. Umekuja umeshowcase, watu wamechukua video, imeenda viral, ghafla unatafutwa. Yeah, so you never know.
Mfuatiliaji, basi tunazidi kupiga story na baadhi ya washiriki na pia influencers, judges na watu kadha wa kadha ambao wamehusika na swala zima hili la Kilifi Rising Stars. Zidi kufuatilia pale kwenye TikTok yetu ambayo ni Sports One Media, YouTube Sports One Media, share pale, onyesha support na tutazidi kukuletea habari zaidi. Bana, shukran sana.
Pamoja sana ba.